Wakati huu tunapoanza ibada yetu katika mtandao, tunawakaribisha wote wale tuko hapa na wale wako katika mitandao. Tunaomba tukuwakaribisha katika jina la Yesu, tukisema karibuni kwa ibada. Tutaanza ibada yetu na maombi, na hebu tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako. Tunasema asante kwa kutupa nafasi ingine ya kuwa katika ibada ya siku ya leo. Asante kwa kila mtoto ambao amefika siku ya leo, tunakushukuru. Hata asante kwa sababu ya watazamaji wetu wote wale ambao wanatutazama katika ibada yetu. Ombi letu ni kwamba ukakuwe pamoja nasi, ulete uamsho mpya katika mioyo yetu, uponye magonjwa ambayo italetwa katika ibada ya siku ya leo. Mahitaji yote tutakao kuombea, tunataka ukakutana naye. Ombi letu ni hilo, na Roho wako Mtakatifu akatawale, na Bwana utuongoze na utushikilie, kwa sababu Mungu tunakuamini ya kwamba siku ya leo utatutendea, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu tunaomba, amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana, tunashukuru Mungu sana kwa sababu ametupa nafasi nyingine ya kufanya ibada katika mitandao. Hata kama kuna shida ya korona, tunajua ya kwamba Mungu wetu ni mkubwa kuliko korona, na Mungu wetu ako na nguvu ya kumaliza korona na hata shida zote ambazo zinatuandama. Katika jina la Yesu na imani ile tunaoamini ni kwamba itaisha. Mungu atubariki sana tunapoanza ibada yetu. Tutaanza ibada yetu kwa kuimba na kusifu, na tunakaribisha dada yetu wa Ago atuendeshe hiyo kipindi ya kusifu. Amen. Karibu dada ya Ago, na uongee kwa sauti sana.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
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 Wa uzima
wa milele.
Wa uzima Ni wa uzima Wa uzima Anatupenda, ni wa uzima wa milele.
wa milele. wa milele. wa milele. Anatupenda, ni wa uzima wa milele.
Ni wa uzima
wa milele. Wa milele.
Ni wa uzima
wa milele. Wa milele.
Anatujali, ni wa uzima wa milele.
Anatujali, ni wa uzima wa milele.
Ni wa uzima Ni wa uzima Ni wa uzima Ni wa uzima
wa milele. wa milele. wa milele. wa milele.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu
ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Damu, Akija tutaiba
haleluya.
Akija tutaiba
haleluya.
Akija
Tutaimba haleluya.
Asifiwe Mwokozi. Damu, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, damu,
damu ya Yesu husafisha
kabisa. Kila mmoja aende mbele za Bwana aombe.
Mungu tunakushukuru, tunasema asante, tunaliinua jina lako. Asante kwa kutupa nafasi hii, umetubariki, umeinua, umepokea sifa zetu za uimbaji na hata sifa na shukurani zile tumekuletea Bwana umezipokea. Tubariki tunapoendelea katika jina la Yesu. Hebu tuombe pamoja. Bwana, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako. Tuongoze kwa mambo yote na ukutane na mahitaji yetu, na ukifanya hivyo sifa na shukurani ni zako. Bariki kila mtoto, bariki kila shughuli tutakayofanya katika ibada yetu, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu tunaomba. Amen. Bwana asifiwe. Tunaweza kuketi sasa.
Amen.
Tunataka tuendelee mzuri na Bwana ni mwema. Amen. Tukaribishe watoto walio nyumbani, tuambie halo.
Hello.
Karibuni katika ibada yetu.
Karibuni katika ibada
Karibuni katika ibada yetu.
Tunawapenda sana.
yetu.
Tunawapenda sana.
Tunawapenda sana.
Amen. Sasa tutakuwa na presentations na tutaanza. Ni nani ako na memory verse? Amen. Ni Shiko. Shiko, memory verse. Kuja utuambie memory verse, mama utuambie na useme na nguvu sana. Eh? Amen.
My name is Amani Wanjiku and I have a memory verse.
Amen.
Joshua chapter 24 verse 15, it says, "As for me and my house, we will serve the Lord."
Amen. Tumpige makofi sana. Wakiwa na kisha. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nani atatuibia wimbo? Amen. Karibu angu. Amen. Na sauti kubwa sana kama ya ndege akiwa angani. Unasikia vile anasema haya, karibu.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
Jesus loves little children,
all the children of the world. Red, yellow, black and white, they are precious in his eyes. Jesus loves little children of the world.
Amen. Bwana awabariki sana. Amen.
Amen.
Yesu anapenda watoto wote, wale watoto weusi, wale watoto weupe na wale watoto wa green na blue.
Wote.
Kuna watoto wa green na blue? Eh? Kuna wa green?
Hapana.
Oh, anapenda watoto wote. Ama hata sio watoto peke yao. Yesu anapenda watu wote.
Yote.
Amen. Watu wale warefu, wale wafupi. Nani anakuwaga mrefu sana hapa? Hebu nione. Ni Tisha Baba. Yule ako na maboda, Yesu anampenda. Yule mkoda sana kama Tisha Baba anampenda. Sisi sote Mungu anatupenda.
Penda.
Sasa tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya wakati huu. Tunataka kukaribisha tisha wetu ili atufundishe siku ya leo na atuhubirie, kwa sababu Yesu ni mwema na anatupenda. Karibu Tisha Jennifer, tumpigie makofi. Na ninataka tulisema kwa church tuwe tukifanya tukibeba nini tukija church? One
Bible,
Bible, two
Pen,
pen,
pen na nini ingine?
Notebook.
Notebook. Alafu tunakuja tukiwa tunafurahi, tusiwe watoto wa kunyonya, eh? Si ndio? Tuwe ni watoto wa kusikiliza teacher na si kulia na si kushida tukichokosana kwa church. Tunaweka mdomo alafu na mkono
Zip. No, mkono jela.
Na mtu asipige makelele na hakuna kuchiu, si ndio? Tunachiu tukitoka wapi? Tukitoka church. Karibu teacher baba, teacher baba. Karibu Teacher Jennifer, Mungu akubariki sana. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe watoto.
Amen.
Siwasikii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ile Sunday ingine tulisoma story ya nani?
Adam and Eve.
Abraham.
Tulisoma story ya Adam and Eve. Na tukasema tutaendelea na hiyo story yetu. Sasa tulisema Adam na Eve walitenda dhambi wakafukuzwa.
Wakafukuzwa na Mungu na wakapewa nini? Punishment.
Punishment.
Sasa Adam na Eve wakakaa na wakapata watoto. Wakapata nani?
Watoto.
Watoto.
Na walizaa watoto wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Cain na mwingine alikuwa anaitwa nani?
Abel.
Abel.
Abel. Sasa siku moja Abel akatoa sadaka. Unajua Abel yeye alikuwa anachunga animals. Yeye alikuwa anapenda ku keep animals, kurea animals. Sasa akamtolea Mungu sadaka, akachukua firstborn wa mnyama wa lamb yake, akachukua akatolea Mungu sadaka, akachinjia Mungu sadaka. Mungu akafurahia hiyo sadaka. Lakini Cain yeye akachukua vegetables, akachukua mboga akapelekea Mungu. Lakini Mungu hakufurahia hiyo sadaka ya Cain kwa sababu hakuchagua sadaka mzuri. Kwa hivyo Cain akasikia wivu. Akasikia nani wivu?
Abel.
Kwa sababu Abel alikubaliwa na Mungu. Kwa hivyo Cain akapanga kuua ndugu yake. Akaenda na brother yake huko nje. Akachukua kisu akaua ndugu yake, ni kwa sababu yeye amependeza Mungu. Lakini Mungu akasikia sauti ya Abel ilikuwa inalia na Mungu akasikia. Akamuuliza Cain, kwa nini umeua? Anauliza Cain, yuko wapi brother yako? Cain akasema mimi kwani mimi ndio nafaa kumwangalia? Kwa hivyo yeye pia akapewa punishment na Mungu, akaambiwa atakuwa anazurura huko nje.
Mungu.
Na hiyo story yetu inatufundisha aje? Hiyo story yetu inatufundisha tukue tukitolea Mungu sadaka mzuri, kama vile Abel alikuwa anachagulia Mungu sadaka, alichagulia Mungu sadaka mzuri, akachagua kondoo mzuri akachinjia Mungu, akachagua ile the best ndio akachinjia nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hivyo hata sisi tunafaa kutolea Mungu the best. Na sadaka gani hizo tunafaa kutolea Mungu? Tunafaa kutolea Mungu sadaka kama gani mzuri, Mose? Tunafaa kutolea Mungu sadaka kama ya kuomba. Ukiomba hiyo ni sadaka. Ukiimba kwa nguvu hiyo ni nini? Sadaka.
Sadaka.
Na ukisaidia wengine hiyo ni sadaka. Kwa hivyo Mungu anataka sisi kama watoto tukue tukimtolea nini?
Sadaka.
Sadaka mzuri. Tunamtolea sadaka mbaya ama mzuri?
Mzuri.
Kwa sababu hata yeye alitutolea sadaka mzuri. Nyinyi mnajua Mungu alitupatia sadaka gani mzuri hiyo? Nani anajua? Nani anajua Mungu alitutolea sadaka gani?
Yesu Kristo.
Mungu alitupatia, imagine mtoto wake wa
Na ticha hawakunipigia makofi hawa.
Haya, hebu tupigie ticha baba makofi. Mungu alichukua mtoto wake wa kipekee, kama vile wewe unapendwa na mama na dadi, akampeana msalabani asulubiwe kwa sababu yetu. Imagine, si Mungu alikuwa anatupenda? Akachukua mtoto wake asulubiwe, achukue dhambi zetu zote ndio sisi tuokolewe. Si Mungu ni mzuri? Kwa hivyo hata sisi somo yetu ya leo inatufundisha tukue watoto wa kutolea Mungu sadaka mzuri. Kama nani kwa Bible yetu ya leo?
Abel.
Abel.
Sisikii kama nani?
Abel.
Abel. Na somo yetu ya leo imeishia hapo.
Amen. Tupige ticha makofi. Amen. Mimi nimefurahia sana. Nimesikia ati Abel alitolea Mungu sadaka. Amen. Si ndio? Na sasa tunataka kushukuru Mungu sana. Hata tulikuwa tumesahau na kusema ya kwamba kwa hii church yetu huwa tunatoaga sadaka.
Sadaka.
Na sadaka yetu huwa tunatuma kwa M-Pesa. Wakati huu kuna corona. Mpaka siku ile Mungu atatusaidia Turudi kwa chachi yetu na tunafurahia sana kwa sababu Mungu atafungua njia ya kwamba siku moja turudi katika chachi yetu, si ndio? Sisi tunapenda chachi yetu. Kwa hivyo sadaka zetu tunaomba ya kwamba wewe ukitaka kutoa sadaka na uko karibu na church, unaweza weka sadaka zetu kwa offering box inakuwaga kwa church, ama kama unataka kutuma na M-Pesa utalipa na fire M-Pesa buy goods, na till number ni 5104631. Wacha nirudie tena, till number 5104631. Amen. Ukilipa na hiyo utaenda kabisa moja kwa moja na utabarikiwa sana na Mungu atakubariki sana. Na kama unakosa kujia na ama umesahau na kuchukua hiyo namba, unaweza pigia Tisha Baba, unaweza pigia Mama Pasi, unaweza pigia askofu wetu Reverend Nudhu na atakuahidia mzuri sana. Watu wengi wanajua ya kwamba wanajua namba za wachungaji wetu na mtabarikiwa sana, si ndio?
Amen.
Sasa nataka kabla tumalizie ibada yetu, ningeuliza tutaombea watu, tutaombea wale watu wako na mahitaji na Mungu atawabariki sana. Amen. Kuna mtu mmoja wetu ako na hitaji.
Amen.
Amen. Nani ako na hitaji? Amen. Hey, najua kuna mtu alikuwa ameambia tuombe kwa sababu ya corona. Na Mungu asaidie turudi katika shule, si ndio? Amen. Washa tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru. Tunasema asante kwa sababu ya kila mmoja wetu na kutupatia ibada siku ya leo. Kutupatia nafasi ya kufanya ibada, tunakushukuru. Tunaomba kwa sababu ya kila mmoja wetu. Uwe ukitulinda wakati tunapokuja katika ibada, na utulinde mpaka wakati tutarudi katika shule, utulinde wakati mpaka tutakaporudi katika makanisani mwetu. Ulinde hata washirika wetu na watoto wenzetu wale ambao hatujaonana kwa muda mrefu. Usidi kuwazuia na kuwalinda wasije wakashikwa na corona. Hata wasasi wetu tunawaombea. Tunaomba baraka zako zizidi kuandamana pamoja nao. Hata serikali yetu tunaiombea pamoja na viongozi wetu. Wote tunawabarikisha kwako na kuomba utupatie wakati mzuri, na hata wakati huu kuna kipindi kigumu cha corona. Watoto wanapokaa nyumbani pamoja na wasasi wao, utupatie chakula, utupatie ulinzi, utupatie amani, utupatie maisha mazuri. Na ni katika jina la Yesu Mwokozi tunaomba. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu mpaka wakati tutakapopata nafasi nyingine ya kukutana katika ibada zetu, tunasema tumemalizia. Amen.